Niambia kuna hospitali mahali ambapo inasaidia masex worker. Sababu ukiwa sex worker unakutana na watu tofauti. Kuna watu wengine ambapo yani hawafikiri, wanafanya tu hata wajui kujikinga, especially ni wanaume.
Ti. So ukipata
Hata mtu ambaye anasema anataka nyama kwa nyama, wewe si umemeza, so unajua ile kitu unafanya. Yeah, sex worker wako na mahali pa kutibiwa. Yeah, kuna msichana mmoja mahali mpaka church yeye ni worshiper mkubwa sana.
For free.
Ana worship sana.
Haya, ako praise and worship.
Yeah.
Eh,
Lakini tu hiyo ndio kazi. Na ako na bwana na ako na watoto.
tuseme Nakwambia.
Ule naye ni yake ya damu. Nakwambia mpaka church ni praise and worship.
Mm.
Anako na kasauti kazuri sana.
Eh, eh.
Anaimba vizuri sana. Usisahau pia wana advice ukiwa na customer ule anasema anataka nyama kwa nyama, unaruhusiwa kwenda na yeye mahali pale.
Mm. Mm. Kama mimi.
Nimekaa nikiwa single mother kwa miaka mingi, unaona?
Mm.
Hii tu ni mwili, hii mwili inakula inakunywa, kukaa na prep kwa nyumba, unaona?
So it's better Mm. Mm.
Na unatembea na katembe kwa mfuko. Saa zile ashakuingisha box, mko njiani mnaenda, tupa kwa mdomo kamoja.
Mm.
Yeah, ama aende afike pale, alafu akishakutumia unasikia anasema after all nimeona unameza dawa. Kumaanisha umeshanipea sana kulipa nini na ushanipatia ugonjwa.
Mm.
Wanaume wako pia nao wanaendea tu PrEP kujikinga.
Kujikinga.
Na in fact alikuwa karibu kuzaa.
Yeah, ya. Mm.
So hakuwa anaendanga kujianika huko, alikuwa anakaanga hapa juu alikuwa amechoka. Juu tulikuwa tunakaanga na yeye hapa.
Mm.
So tukikaa hapa ndio nilikuwa najaribu hata mimi kumapproach.
Mm.
Akaniambia kwanza sasa hivi yenye hali yangu ndio wanaume wanapenda sana.
Mm.
Yeah, alikuwa ananiambia hivyo by the way.
Hujambo mtazamaji wetu, mara nyingine tena niko hapa kuhakikisha kwamba jamii iko mahali palipo sawa. Siku zote yangu unavyotazama, niko na mgeni. Karibu sana.
Asante sana.
Tunakuitaje?
Kwa majina kamili naitwa Sophia Atingo.
Mm-hmm.
Yeah.
Now Sophia is here guys, anataka kuongelelea mambo ya sex workers, how it goes, vile mambo hutokea. Maybe uko pale nyumbani unasikia tu huelewi mambo huendaje. Sophia, karibu.
Asante sana. Kitu ya kwanza naweza sema kwamba
Kwanza tuambie wewe ni mama, wewe ni nani?
okay. Nashukuru kupatikana hapa siku ya leo. Nikiwa mimi ni mama wa watoto wanne. Nashukuru sana Mungu kunipa nafasi siku ya leo. Naenda kuongelelea kidogo mambo ya maisha. Katika hii maisha, saa zingine katika kuishi unaweza jikuta maisha yakawa magumu, na kwa ajili ya mapato maisha yamekuwa juu zaidi, yametushinda wengine, sababu mambo ya fedha yamekuwa si ya kuongelewa kabisa. Saa zingine unaweza jikuta katika hali si hali, wewe ni mgonjwa, wewe ndio mama, wewe ndio baba, na unajikuta katika situation ambapo afya yako si nzuri na unataka kusaidika. Jamani, utafanya aje? Kuna siku moja nilikutana na mama fulani nilipokuwa sijiwezi, nikiwa katika hali ya magonjwa. Na akawa rafiki yangu, nikamuelezea. Nilikuwa nimehitaji anisaidie hela za kwenda kujitibu. Lakini akaniambia kwamba kuna mahali naweza kupeleka na ukasaidika. Nikamuuliza wapi? Akaniambia kwamba kuna hospitali mahali inaweza kusaidia. Bora tu ukubali jinsi ambavyo nitakueleza. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia kuna hospitali mahali ambapo inasaidia masex worker. Nikamwambia na mimi si sex worker, nitafanyaje? Akaniambia si lazima uwe sex worker, lakini lazima utajificha ndani ya sex worker. So alinijaribu kuniambia nijifanye kwamba mimi ni sex worker. Ninapofika mahali pale, kitu cha kwanza nikubali kuwa HIV tested. Kishakubali, kutoka hapo nitapewa dawa ya kujiprotect ninapoenda kufanya sex worker. Second, nitatibiwa. So nilipofika mahali pale, nilifika akaniintroduce, nikajienroll, nikapewa kadi. So niko na kadi, na hiyo kadi ndio huwa inaniongoza. Nafika mahali pale, Ninapata matibabu ya mwili wangu ama narudisha afya yangu kama kawaida. So nilipofika mahali pale, nilienda nikajienroll, nikapewa kadi na nikaingia kuona daktari, kuongeleshana na daktari na nikaanza matibabu. So mpaka sasa kule ndiko mimi huwa.
Kwa hivyo unaanza matibabu ya after umepima ukapatikana uko na ugonjwa ama ilikuwaje?
Okay, ukishapima, ukifika mahali pale, ukishafanyiwa testi upatikane hauna virusi, unapewa dawa.
Ni dawa gani unapewa?
Kwanza unapewa PrEP sababu ndicho kiini.
Labda kuna mtu haelewi dawa ya PrEP ni gani, hebu waeleze.
Kuna dawa ile ambayo ukiwa wewe ni sex worker, sababu ukiwa sex worker unakutana na watu tofauti. Kuna mtu ambao huelewi afya yake ya kimwili, labda ako na virusi vya HIV.
Unajikinga.
So ukienda mahali pale, ukienda kukutana na mtu unameza before umfikie pale, unameza like 30 minutes ndio uende upatane na mtu. So ile dawa itakukinga kama ana virusi hivyo ni vyake tu. Yeah, so ukikubali hivyo uchukue zile, utachukua alafu utakuwa unaenda kila mwezi, sababu zile ni dawa zimepimwa ni mwezi moja tu. So mwezi ikiisha utakuwa unarudi kila mwezi. So mimi kama mimi si sex worker. Mimi si
Lakini ulienda mahali pale juu uko na shida ya pesa, ukajificha kwa sex worker.
Yeah. So mi nilijificha kwa sex worker, but mimi si sex worker. Nilienda pale kwa ajili ya afya ya mwili wangu na afya ya watoto wangu.
Ukitaka matibabu unatibiwa bure.
Ninatibiwa bure, hakuna shilingi natoa hata moja. Alafu kilichonifurahisha mahali pale, unaweza enda mahali pale upatikane na hizi magonjwa kubwa, labda uko na kansa, labda uko na nini, hizi magonjwa kubwa kubwa, unatibiwa for free. Na vile mnaelewa tu wa Kenya, mnaelewa ukiwa na kansa ama hizi magonjwa kubwa kubwa huwa zinahitaji pesa mingi. Na kwa sababu ya mapato yetu, kama mimi mtu ambao niko chini, nakosa kupata ile pesa, so najificha mahali pale. Nikipatikana kwa situation kama hiyo, wale watu watanisaidia bure. Saa zingine naweza pata mtoto wangu katika hali ako na malaria, ako na ugonjwa na sina fedha, sina pesa mkononi, naenda mahali pale, naenda najifanya kama ile ugonjwa ni yangu, napewa dawa napelekea mtoto. So mimi nasaidika kupitia mahali pale kwa sababu mimi
Hakuna kupima mtu.
Okay, hawapimi pale, unaeleza tu na unaambiwa, na labda saa zingine unapata hawana zile dawa. Kuna wakati kuna kwanga na shida ya hizo madawa, so ukipata hakuna, hawana hizo dawa, wanaweza wakakuandikia, wanakuandikia kabarua kadogo na hiyo dawa yenye unahitaji, so unaenda unanunua mahali. Lakini sasa ukikuandikia, ukienda kwingine ni kununua. Na kuna wakati ile kitu ambayo ilinifurahisha ni kwamba kuna wakati wako na hospitali yao kubwa mahali, wanatumana gari, wanapanga siku moja, wanatumana, wanatoa gari ya bure, mnabebwa tu bure, mnafika mahali pale, unaenda unafanyiwa check up ya mwili mzima. So ukipatikana una ugonjwa yoyote, unatibiwa for free na unarudi unakuwa normal. So hiyo ndio kitu ilinifurahisha, ikabidi hata mimi nikubali kujificha mahali pale. Yeah.
Kwa hivyo ule mama ambaye alikuintroduce kwa ile hospitali kwani alifikiria jamaa yeye ni sex worker ama?
Okay, yeye pia si sex worker lakini yeye alipelekwa na sex worker. Sex worker alipofika mahali pale akaenda akanotice watu wale kujua we ni sex worker si rahisi. Yeah, si rahisi wajue huyu ni sex worker. So akaona ni vyema apeleke juu yule alikuwa ni shemeji yake, na akaona juu shemeji yake pia ako na ile ukosefu wa pesa, akaona ni vizuri ampeleke mahali pale asaidike mahali pale. Na huyu naye vile alienda akasaidika, naye ni rafiki yangu. So naye vile aliona anasaidika, juu alikuwa amesaidika karibu mara kadhaa, naye akaona jinsi nilivyokuwa, naye akakuja akaniapproach akaniambia kama unaweza kubali. So mi nilikubali na kweli huwa nasaidika mahali pale. Yeah.
Na labda watu ambao wanaenda mahali pale ni watu wa aina gani? Ni watu wa mama, wasichana ama ni mchanganyiko?
Okay, mahali pale hakuna msichana, hakuna nini, ni mchanganyiko. Ya bora tu ukubali kuwa HIV tested. Yeah, unasaidika.
So So is it like they support this sex working thing ama ni ikoje au wanafaidika aje sasa?
Okay, kulingana vile wanafaidika hapo mimi siwezi jua, lakini vile nilifuatilia nilipata kwamba wao ndio walianzisha mradi ya Hope. Hii Hope ambayo inasaidia watoto wasichana wanasoma bure. Yeah. So waliniambia wao ndio walianzisha mradi ya Hope. So wakati waliona Hope imekuwa na branches mingi, wakaacha sasa wao wakaanza kudeal na masex worker.
Ama wanasaidia at least watu, yani ugonjwa usienee ama?
Okay, mara mingi huwa wanasema ni vibaya sana kueneza ugonjwa ukiwa nao, ukijua uko na HIV na unasambaza. So au huwa wanasema ni vizuri yako ukuwe nayo wewe, usipe ule mwingine. So wanajaribu kuzuia isienee.
Kwa hivyo ukimeza hiyo dawa ati inaitwaje, PrEP?
Inaitwa PrEPs.
Ukimeza hauwezi sambaza.
Yeah, huwezi sambaza hiyo, wewe utakaa tu nayo. Yeah, sababu hata ukienda na mwenye ako nayo akiwa na nia ati alikuwa anataka asambaze, atajikuta yeye yake amebaki tu nayo, but sasa yeye haezi jua amebaki nayo, si anajua amekupea, lakini we mwenyewe unajua umejikinga. Yeah.
Kwa hivyo hao watu ambao wanafanya hiyo kazi, kuna uwezekano kwamba hawatumii kinga, yani hawajali kabisa, wanaenda tu yani hivyo tu.
Okay. Especially wanaume. Wanaume, unajua mwanaume ni mtu ambaye anafanyanga kitu anakuja kuregret baadaye wakati kitu ishaharibika. Unajua sisi wamama saa zingine unafikirianga mara mbili.
Tunakuanga cautious.
Yeah, unafikiria hii kitu hata nikifanya haitanidhuru. So that's why ukienda mahali pale unapata wamama ndio wengi. Kuna watu wengine ambapo yani hawafikiri, wanafanya tu hata wajui kujikinga, especially ni wanaume. Na mahali pale kuna wanapatiana like condoms ziko pale, kuna za wamama na kuna za wababa na kuna PrEP. So wakati unaweza chukua PrEP na pia yani unaruhusiwa kuchukua kitu yoyote yenye unapenda. Na hii PrEP kwa ule mtu ambaye haelewi sana, hii PrEP inakuwa unamezanga mara moja kwa siku. Kama unamezanga saa 9, inafaa uzingatie saa 9. Na hii PrEP imezwi na mtu ambaye ako na HIV. HIV inamezwa na mtu ambaye hana HIV.
Oh, ni ya kujizuia.
Okay, ni ya kujizuia. Na mtu ambaye ako na HIV huwezi meza ikusaidie. Yeah. So tunaruhusiwa, unaweza kuwa kama labda unamezanga saa 9 na labda umetoka umeenda mbali like tao na unajua unaweza chelewa huko, so unafaa kubeba kamoja ndani ya bag. So ikifika ile masaa yako unameza tu. Na pia bado unaweza labda kama wewe ni mtu wa kusahau, unaweza sahau, lakini lazima ukuwe na condoms. Na mara mingi unaona wanaume huwa hawapendi. Mtu anasema anataka nyama kwa nyama. So ukipata mtu ambaye anasema anataka nyama kwa nyama, wewe si umemeza, so unajua ile kitu unafaa unafanya. Yeah.
Na inazuia magonjwa mengine juu kuna haya STI?
Hapana. PrEPs inasaidia tu, inakinga tu kupata HIV. Lakini kama ni ma STI huwa tunafundishwa juu kule tukienda kuna mafundisho, kuna mafundisho sana. So kule huwa tunafundishwa, tunaambiwa PrEP haizuii kupata mimba, haizuii STI. So ukitaka uzuie STI ni kuchukua hizi condom. Ndio maana wameweka pale condoms. Yeah.
Na sasa watu ambao wako HIV positive na umeenda mahali pale ni sex workers au kunaenda aje?
Okay. Wale ambao wako HIV positive mara mingi wao wanapewa kazi mahali pale na wanawekwa tu kwa dose. So au wanaendelea tu kutreatiwa vizuri na wanapewa kazi,
Wasiende kufanya ile kazi ya
wasiende ile kazi tena waeneze ile ugonjwa. So mtu unapewa kazi ambapo sasa hiyo kazi itaweza kukumanage wewe na familia yako. Yeah.
I think from what I'm getting from you, hii hospitali inasaidia ugonjwa usienee. Maanake kama uko na ugonjwa unapewa kazi ukae mahali pale, na kama hauna, na unajua watu wako na tabia zao tu, hata labda unaweza mkataza, lakini hata anaweza kuwa mtoto wako, lakini anaenda tu afanye.
Ataenda tu, yeah,
So kwa sababu anataka kufanya, wanampea dawa ya kuzuia.
ya kukinga. Yeah.
Kwa hivyo kuna watu wanafanya kazi mahali pale na wako HIV positive.
Yeah, especially wengi wako pale, Wengi hata mi nashanganga na huwa hawajifichi.
Mm.
Unasikia mtu wakati anakupea mafundisho anakuambia hata mimi ukiniona hivi niko hivyo, so usishtuke, unaona.
Mm. Mm. Mhm.
So hata si tukienda pale tunakuanga tuko tusha encouragewa, tunajua.
Mm.
Lakini sasa mtu kama mimi kibinafsi siwezi penda nijikute kwa hiyo situation ati kwa sababu yule daktari ako nayo, unaona, ama ati nijikute kwa hiyo situation juu nitapewa kazi.
Mm. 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 Mm.
Hapana, wewe mtu unafuata roho yako.
Mm. Mm.
Mimi roho yangu ilinituma pale juu ya kusaidika.
Mm.
Juu mimi by the way mimi najipenda na napenda familia yangu na siwezi penda nijikute sababu ile ni ugonjwa ambao ina aibu sana, unaona.
Mm. Mhm. Mm.
So mimi hufuata roho yangu.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo madaktari ambao wako mahali pale wengi wao ni wako positive.
Yeah, wengi wako positive.
Mhm.
Yeah.
Na labda kuna mtu pale nje yuko positive, HIV positive, lakini anashindwa afanyeje.
Yeah.
Labda unaweza muongelesha tu, inaweza mtia moyo.
Okay. Kwa yeyote ambayo ako positive, siku hizi si kama kitambo. Kitambo ndio HIV ilikuwa inaua sana, lakini for now sijui naweza sema ni Mungu ndio alitukumbuka akaona badala ienee sana, akatuma hawa madaktari wakuje watusaidie. So yeyote ambayo ako nayo na labda hajui mahali anaweza saidika, na mahali pale si ati ukienda ukipima ipatikane kuna yeyote ambaye atakusaliti aanze kutembeza akisema uko hivi uko hivi.
Mm.
Hapana, naweza mtia tu moyo, ajipe moyo na azingatie kumeza dawa, atakuwa tu sawa, sababu siku hizi hata ukiwa HIV positive unakaa hata miaka 20.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. Lakini yule ambayo hajakuwa HIV positive
Mm. Mm.
asikubali kujipata kwa ile situation, ya azidi kujilinda tu.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Na hao sex workers ambao wanafanya hiyo kazi,
Okay. Naweza ambia sex worker kwamba kama wewe unajua ni sex worker na ushagundua siri ya kujikinga, zidi tu kujikinga kabisa, zidi tu kujikinga usipatikane na hizo virusi, kwa sababu hata ukijiachilia ukuje ujikute katika hiyo situation, hata ukipewa pale kazi, unaona inafikanga saa zingine unapata moyo wako hauna amani tena, unaanza kuregret, ningejua. Lakini zingatia tu jinsi ambavyo unajilinda, jilinde tu kabisa, usijikute katika hiyo situation. Yeah.
kuna wenye wametumia na wakapata bado ugonjwa hiyo PrEP.
Yeah, kuna wenye wanatumia na wanapata, lakini wale ni wale ambao hawazingatii maagizo ya daktari. Ya sababu wanasema kwamba before uende usex unafaa kuwa umemeza, inafaa ikae kwa mwili like 30 minutes, like 1 hour, ndio sasa uende ufanye hiyo.
Mm.
Na labda umeenda kama umesahau, si utapata. Juu hiyo ni dawa ambayo huwezi sahau, yani unazingatia kila siku kila siku.
Mm.
Yeah, usikose kabisa.
Mm.
Na huwezi enda ukishafanya sex ndio ukuje umeze, hiyo haujasaidia mahali popote. Yeah.
Wewe ushawahi tumia?
Okay, mimi kwa sababu mimi si sex worker, mimi naenda pale sababu hicho ndio kiini kikubwa, ndio nisaidike. Mimi huwa ninapewa na nikijua ule rafiki yangu ambaye ako nayo na tuko close, huwa nampea.
Ako.
Okay, yani yule ambaye anafanya na hana na anaogopa kwenda huko huwa nampatia.
Mm. Mm. So kuna watu ambao unajua wanafanya hiyo kazi.
Yeah. Lakini huwa wanasema hawana time ya kwenda kumalizia huko, kumaliza kupanga laini, sijui upate mafundisho, sijui ufanye nini.
Mhm. Mm.
Sasa hawana hiyo time, so mimi huwa nawapatia, na kama sina, kama sasa niko na chupa mbili kwa nyumba, ile ya mwezi ingine na ile ya mwezi jana, sijawahi meza.
Mm.
Hata ukiniuliza test yake siwezi kujibu.
Mhm.
Yeah.
Hao watu hufanya hiyo kazi hujipata aje kwa hiyo situation?
Okay, hao watu hufanya hiyo kazi, wengine ni ile damu wamezaliwa ndani, ile kitu ambayo iko kwa damu, na wengine inaweza kuwa tu ni kitu mtu aliwasukumia, na mwingine anajifunza tu juu ya maisha magumu, anataka pesa, lakini njia ya kupata pesa inakuwa ni ngumu. So unajikuta mtu mwingine ameingia mahali pale, lakini si kitu ya damu.
Mhm.
Sasa unaona huyu ambaye mwenye si kitu ya damu anajilazimisha, unapata yeye haiko ndani mwake deeply. Saa zingine anaenda siku moja, siku moja anaruka, kwa sababu ni kitu analazimisha. Yeah.
Wewe labda hauhukumiki kwamba unapewa zile dawa hauzinywi, wewe faida yako tu ni kutibiwa, au usikie hukumu kwamba Maybe unafanya kitu wrong.
Okay, saa zingine huwa najua nafanya kitu wrong kwa sababu wakati ninachukua ile kitu nakuja kupaki kwa nyumba ni kitu ingesaidia mtu mwingine. Lakini sasa kwa sababu mimi naye kuna ile ingine yenye inanisukuma kwenda mahali pale, pia ni muhimu kwangu. Unaona, napata ni muhimu kwangu. So inabidi tu niende pale, lakini saa zingine huwa tunarudi kwa kona, tunaambia Mungu, Mungu nisamehe tu, ninafanya hivi Mungu, lakini si unanijua, nisamehe tu. Yeah, sababu nimetupa hii kitu na ingesaidia mtu mwingine. Nami pia naokoa maisha yangu, sababu maisha yangu bado ni muhimu.
Ukiwa mgonjwa unatibiwa.
Yeah, nikiwa mgonjwa natibiwa for free.
Kwa hivyo hawa sex workers wako na mahali pao pa kutibiwa.
Yeah, sex worker wako na mahali pa kutibiwa for free, hata wakipatikana na magonjwa inatoshana aje, wanatibiwa for free. Yeah.
Na kuna wale hubadilika wanawacha.
Okay, yeah, kuna wale wengine, kuna wale ambao huwa wanabadilika na pia huwa tunaambiwa si kwamba ati juu umeanza kumeza PrEPs utameza miaka zote. Unaweza jisikia hata kupumzika, kama umemeza sana unaweza sikia kupumzika, bora we mwenyewe unajua vile utajikinga. Unafanya nini? Unapumzika. Okay, kuna mwenye yani anaendeanga tu PrEP hata hana haja na kutibiwa, yeye haja yake tu anataka PrEP. Unaona? So yeah, na kuna wengine kama mimi nikiingia mahali pale sikujua si lazima uchukue PrEP.
Juu anafanya hiyo kazi.
Juu kuna wengine wako mahali pale wameenda tu juu ya matibabu na si lazima uchukue PrEP. Yeah. So kama wale wenye si lazima hawachukuangi PrEP kila mwezi, huyo aendangi kila mwezi. Anaenda tu, yani anaenda wakati amejisikia, sababu ya anajua okay, kuna wenye wako mpaka na mabwana kwa nyumba.
What?
Yeah. Kuna wenye wako na mabwana kama mimi, kuna rafiki yangu nilipeleka, ako na mzee kwa nyumba na ni mama wa watoto wengi na ako na mzee, lakini sasa ile mapato ya kuenda hosi inakuwa ni ngumu. So naye juu ni rafiki yangu,
Oh, yeye aendei, yeye sio sex worker.
yeye si sex worker, yeye ni kama mimi rafiki yake.
Okay.
So wakati nilisikia yeye pia akilia sijui nini nini, nikamwambia mi kuna mahali naendanga, lakini hapo mahali bora ukubali kupima HIV na kama utakubali utasaidika. So yeye alifika pale, naye uzuri ule daktari alipata, walipoingia deeply kwa mahojiano yao, akamwambia si lazima achukue PrEP. So yeye hakuchukua. Unaona? Sasa yeye hakuchukua, so yeye ataendanga tu azina anaendanga tu matibabu, lakini sasa unaruhusiwa unachukua kama hizi mipira za kujikinga, kama hizi condoms. Yeah. Lakini sasa huwa wanasema juu wale wanajua kila mtu pale ni sex worker, hawajui kuna wenye si sex worker. So huwa wanasema mwenye yani au wenye watumii PrEP hawakuji kila mwezi, na hao wanataka ule mtu atakuja kila mwezi. Juu PrEP zimehesabiwa tu one month, na kwanga tu pale ni 30
Kwa mtu anakunywa.
moja kila siku, moja kila siku, hauruhusiwi kumeza mbili, ni moja tu. Yeah.
Umesema uko na marafiki zako ambao wanafanya hiyo kazi. Maybe at some point do they regret kwa kufanya hiyo kazi?
Okay, hapo ndio nilipata kujua kwamba kuna wengine wanaenda juu ya force ya maisha inawaforce kwenda kufanya ile kazi. Sababu niko na rafiki yangu mmoja ambaye anafanya, lakini ananiambianga sasa mimi siwezi fanya kazi zingine. Yaani ni wale watu wapendi kuchoka. Juu ukienda kufua uta struggle, ukienda kazi zingine lazima utachoka.
Kwani unalipwa pesa ngapi?
Watachoka, alafu wale si watu wamezoea kazi ya mwezi. Unaona, juu ukienda kuandikwa kazi lazima mwezi ishe upate pesa, lakini huku ni tunaenda tunaelewana kwa short ni ngapi.
Ulipwe.
Unaona, kama ni 200 mnamalizana hapo hapo. Wewe ukiingia kwa nyumba unaingia na pesa yako. So mtu kama ule huwa ana regret, lakini ni vile ana otherwise. Na kuna ule naye anakwambianga kuna kazi ingine mimi naweza fanya. Sasa unaona ule ni kama yake ni ya damu kabisa. So hata yeye ukimtoa pale ni ngumu sana kutoka
Labda damu ya Yesu tu imtoe.
hivyo tu ya sababu wengi wanafanya na unapata ni watu wameokoka.
Hai, ati?
Yes, yeah, ni watu wameokoka.
How? No, hawa hawajaokoka.
Ni mtu
How?
si ni kazi, si ni kazi, si ni kama unaweza pata mtu anauza pombe na ameokoka.
Anatoa pale 10%.
Ushawahi pata mmoja mwenye ameokoka, Sophie? Eh? No, do you have evidence? Ule tu mmoja mwenye uko sure huyu.
Ya, kuna msichana mmoja mahali mpaka church yeye ni worshiper mkubwa sana. Ana worship sana.
Okay. Ako praise and worship.
Ya,
Eh?
lakini tu hiyo ndio kazi. Na ako na bwana na ako na watoto.
Tuseme
Nakwambia ukweli.
ameolewa.
Ameolewa, ni Mjaluo, namjua sana. Na hiyo ndio kazi, lakini sasa shida yake amefunika bwana.
Mm. Mm-hmm.
Amemfunika kabisa. Yaani sijui naweza msema, sijui wengine wanatumianga madawa kufunika mwanaume sana.
Mm.
Yaani asione mbele, bwana anaona tu hapa. Si anamwachanga hata kwa nyumba na watoto. Na si ati ya ule naye si ati ni pesa amekosa.
Usiku. Mm.
Hapana, bwana anamfanyia kila kitu. Kila kitu.
So hiyo ni tabia kona.
So ile naye ni yake ya damu. Unaona?
Mm.
Ule naye ni yake ya damu. Nakwambia mpaka church ni praise and worship.
Mm.
Anakona kasauti kazuri sana. Anaimba vizuri sana.
Ah, hiyo hapana. Hiyo that's wrong. That's wrong.
Ni kama vile mtu mwenye anauza pombe.
Mm.
Si anauza pombe na anaenda church.
Mm.
Si ameokoka tu, anajua Mungu, mpaka pale unaweza pata hata ana preach, anachukuliwa kufundisha kanisani, anafundisha, lakini huku
Mm. Mm. Ako na watoto rika gani huyo mama?
ule ako na watoto wadogo.
Mm.
Ako na watoto wadogo.
Lakini mume ajui, hafahamu.
Anajua tu juu hata ukiangalia the way anavaa akitoka kwa nyumba unashangaa tu.
Mm. Nashindwa ni bibi ya mtu ama ni
Ni bibi ya mtu. Na sasa hata yeye mwenyewe anatuambia kwamba bwana ndio mchagulia nguo yenye anavaa.
like seriously?
Yeah.
Mm.
Bwana ndio anamchagulia nguo ya kuvaa. Unaona? Na bwana haishi kwa hiyo nyumba kwanza. Bwana ni ule mtu wa kufanya kazi za nje nje. So hata siku yenye bwana amekuja unapata ati yeye ndio amemchagulia ile nguo, yeye atoke tu aende.
Mm. Well, guys, mnasikia hii story? Hey, hey. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba jamii imesimama mahali palipo sawa. So such things maybe mtu ako pale nje hajui vitu kama hizi zinatokea. Wacha watu wasaidike. Guy, tell us more.
Yeah.
Hebu eh.
Naweza waambia kuna kusaidika na usirudi nyuma.
Mm.
The more hauna ile uwezo, saidika tu. Mimi nashukuru Mungu sababu nasaidika. Naweza enda mahali pale, nichukue ugonjwa wa mtoto wangu nibebe, niende pale niwaelezee, nipewe dawa, niletee mtoto wangu na apate nafuu. By the way, mimi hospitali zingine hazinionangi. Nasikianga kwa dio, nasikianga Mama Lucy, hakunionangi. Nikienda huku, nimetosheka, niko sawa.
Mm. Wanatibu watoto wako hadi wenye wako miaka mingapi?
Niko na tuseme like msichana wangu mdogo amekuwa like 10 years, 7 years.
Mm.
Nimebeba magonjwa yake akiwa anatibiwa mpaka saa hizi sasa amefika 15 years.
Mm.
Yeah.
Sasa kitu inawasaidia ni vile hawapimi, wajue juu wakisema wanakupima sasa ni wewe unapimwa, eh?
Yeah.
Itakuwaje eh?
Okay, sasa hapa hawana vipimo.
Mm.
So ikifika ni wakati ambapo labda uende upime kule nje alafu waletee result.
Oh, okay.
So sasa mimi nitaenda mtoto apimwe, lakini kadi ni jina yangu.
Walete results. Mm-hmm.
Okay? So nitapeleka pale nikule na daktari apime mtoto, niseme mtoto ako na shida fulani, alafu ataandika kwa ile jina yangu.
Mm. Kwa jina yako.
Yeah. Alafu sasa hiyo karatasi napeleka huko, napewa ile dawa, naletea mtoto.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Na watu wako mahali pale ni watu aina gani?
Mahali pale kuna watu wakubwa, kuna watu mpaka wenye wananishinda, wenye wanatoshana hata na mamangu mzazi.
Mm.
Yeah, ni watu wakubwa kabisa. Si
Na wanafanya kazi ya sex workers
kumbuka nimekuambia sio wote wanafanya sex work.
sio wote.
Sio wote.
Okay, so wenye wanakuja juu ya usaidizi ya matibabu. Oh.
Yeah, wengi wanakuja sababu ya matibabu, lakini sasa lazima ujifiche ndani ya sex worker ndio uweze kusaidika.
Na madaktari hawezi jiuliza huyu shosho anafanya aje hiyo kazi?
Okay, kama mimi nimekupeleka, nitaenda nimekutrain.
Mm.
Okay?
Mm.
Hata ukiulizwa, si lazima uende huko. Kuna wale tunafanya through simu. Kuna mimi niko na customers wangu wanakuja tu kwa nyumba.
Mm.
So si lazima niende usiku.
Oh, kwa mfano sasa, oh, for example, unafaa kusema hivyo.
Kwa mfano sasa, si mimi.
Because mtu anaweza kosa kuelewa, anaweza kukumistake.
Yeah.
For example, uko na customers. Okay.
Okay, for example, ule ambao kuna customers wa usiku, kuna customers wa mchana.
Naelewa? So hawa customers, tuseme labda customer amekuja pale amekuapproach, mmekubaliana, kuna wale huchukua namba. So huyu anaweza kuita hata kwake na wewe unaweza muita hata kwako. So mnaweza elewana. Yeah. So kama labda ni mama ambayo miaka imekomaa na si sex worker, na mimi juu nimeenda mahali pale nimeshajua mengi. So kama ni wewe for example, nikikupeleka si nitakwambia pale utaenda ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Na ukiulizwa umri wako unasema wewe ulianza kitambo, so uko na wale customers wako, wewe unaendanga kwa nyumba, hauendi nje.
Oh. We, hadi kuna customer wa nyumba.
Yeah. Alafu pale usisahau pia wana advice, ukiwa na customer ule anasema anataka nyama kwa nyama, eh? Unaruhusiwa kwenda na yeye mahali pale, yeye pia apitie vipimo.
Oh, unaenda naye kwa ile hospitali?
Yeah, hata yeye pia anapima. Sababu hapendi wengi wanasema hata ukipatana na yeye saa hii, lakini yeye huwa hapendi mambo na kuvaa makaratasi, anataka nyama kwa nyama.
Kama ni customer wako wa kitambo sasa mmezoea.
Na kama ni mtu mzuri unaweza muapproach na akuelewe na akubali, mnaweza enda mahali pale. So mkienda mahali pale ipatikane ye hana, eh? Ipatikane yeye pia ni negative kama wewe, it's okay. Lakini sasa itabidi pia achukue PrEP kwa sababu si wewe tu, si ako na wengine. Sasa pia yeye anaweza chukua PrEP na aende afanye nini? Atumie kule, pia itamkinga yeye. Yeah.
I think I will have to look for one. Tuzungumze moja kwa moja.
Yeah.
Tusaidie mwananchi, si ndio?
Yes.
Sisi tunataka jamii zisimame. Na sisi hatubomoi jamii.
Zisimame, yeah.
Tunahakikisha jamii zimesimama mahali palipo sawa.
Yeah.
And you see, hizi vitu zote zina involve vijana, wazee, wamama, and that's family, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
So tukipata mtu mmoja ama wawili tuzungumze nao, najua kuna mtu atasaidika. Yeah.
Tunataka hivyo. Yeah, tunataka kila mtu asaidike. Sababu saa hizi tunasema kazi ni kazi. Labda mimi nilijificha tu pale, lakini kuna yule ambaye alisema hiyo ndio kazi na hiyo ndio inamlisha, hiyo ndio anasomesha nao watoto wake. Nakwambia enda mahali pale utasaidika. Si lazima useme sasa nitafanya nini? Wewe utafanya tu, bora unajua uko na kinga mwilini mwako. Yeah. Yeah.
Hata mimi nimeshtuka. Kumbe kuna vitu kaa hizi zinatokea huku nje.
Yeah, ziko.
Eh?
Naweza ambia Wakenya wenzangu kwamba tusilose hope katika hii maisha. The more unajua kujiprotect na kutafuta pesa, tafuta pesa na nguvu.
Lakini oh no, no, wait. Lakini watu wakae vizuri, watu kama wanaweza badilika, watu wajiweke vizuri. Ni vizuri kukaa vizuri, maanake our bodies are the temples of God, si ndio?
Yeah. Okay. Hiyo kukaa vizuri ni mtu kujilinda, si ni ukweli? Na utajilinda kwa njia gani? Unaona? Okay, tuseme kama mimi nimekaa nikiwa single mother kwa miaka mingi, unaona? Hii tu ni mwili, hii mwili inakula, inakunywa, inafika mahali unasikia somehow feelings na unapatana na mtu pale, especially guys wanapenda kuingisha mtu box. Wakati unajua Mungu aliwapea uwezo na mamlaka, wako na tumaneno tutamu tutamu twa kutuingisha box. Utajikinga aje? Unaona, wakati amesha kuingisha box na ujue hali yake. Guys akikufikisha pale, ya nasikianga ameisha. Eh? Ameisha, hata afikirii huyu mtu tumepatana leo, sijui hali yake. Unaona? So it's better kukaa na PrEP kwa nyumba, unaona? Na unatembea na katembe kwa mfuko. Saa zile ashakuingisha box, mko njiani mnaenda, tupa kwa mdomo kamoja, wewe kula.
Inamezwa na maji ama ni nini?
Ni inamezwa na maji.
So unatembea, mtu anatembea na maji kila wakati.
Siku hizi unaona tu karibu kila mtu na maji kwa chupa. Okay, so mimi kama single mother nimekaa peke yangu miaka mingi, na kwa hiyo miaka mingi nimepitia mengi. Nimeshakutana na wanaume wengi, napata mwanaume anakutupia mistari mizuri mizuri mpaka unajikuta umeingia box yake, lakini uko tu hivi. Wakati anakufikisha mahali pale, labda ameenda kwa nyumba yake, labda amechukua room mahali, hauna protection yoyote ya kujiprotect, unaona? So mahali pale mambo ni mawili, either uko salama, either umepata virusi, unaona? So lakini saa hizi wakati nimekuja kupata kuna protection, that's why nimekimbilia ile protection. Hata mimi najua naweza tembea na katablet kangu kwa mfuko. Nikikutana na kitu kama hiyo, Sitameza akiona. Tunatembea tu, unakachukua tu kamoja, labda umeweka kwa karatasi vizuri ama kwa handkerchief yako ni sawa. Anafikiria unajipanguza, kumbe ndio unaingisha kwa mdomo, unaficha kwa mdomo, unafungua chupa yako ya maji, unakunywa maji, hiyo tayari imeteremka, inaanza kazi.
Mm.
Kitambo mfike mahali ambapo mnafika, wewe uko sawa.
Lakini kama yeye anajua kwamba kuna ugonjwa na wewe unajikinga, mbona aone vibaya ukitumia?
Yeah.
Kuna wenye wanaona vibaya kwani?
Okay, wengi wataona, wengi sababu yeye anajijua na wewe hujijui.
Mm.
So yeye unajua atataka kukuharasi, oh, wewe kumbe unajua uko na ugonjwa na hutaki kuniambia. Unaona sasa yeye ataona ni wewe, sasa hatasema ni yeye.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mm.
Yeye hatataka wewe ujue ni yeye, lakini atataka ajue kwamba ni wewe.
Ama wengine aim yao ni akuambukize.
Sasa si ndio hiyo yeye anataka kuambukize.
Mm.
Na sasa akiona una meza na yeye hajui hali yako na anajua hali yake, atataka kukuharass tu.
Mhm.
Hiyo ni kukuharass tu ya bure.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Yeah, ama aende afike pale, alafu akishakutumia unasikia anasema after all nimeona una meza dawa. Kumaanisha umeshanipea sana kulipa nini na ushanipatia ugonjwa, lakini ni yeye.
Mm. Mhm.
Yeah. So kitu kama hiyo ni vizuri tu naweza ambia Mkenya mwenzangu ajue kujikinga. Siku hizi kuna Mungu alisha, ni kama sasa naweza sema ni Mungu tu alishatuonekania akatuletea hao watu wa kutuprotect. So nasi pia wacha tuchukue ile nafasi, kwa sababu pia the more tunajiprotect nao wanapata kazi.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, juu si nao pia wameandikwa, wanalipwa mahali pale. So sisi pia tusipoenda nao watapata wapi pesa?
Mm.
Hata tuseme mwenye amepatikana ako HIV positive, upewe kazi mahali pale, si lazima utakuwa na ukuwe na clients uwahudumie, ndio siku yako ingie, ndio mshahara yako ipatikane.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, sasa ni hivyo tujue. Sasa hii dunia imeisha, tutafanya aje?
Nikuulize, huko kuna wanaume wanaume pia wanaendea hizi nini?
Ya wako wanaume wako pia nao wanaendea tu
Mm. Kujikinga.
kujikinga ya.
Wanajua hao ni sex workers.
Yeah, wanajua wanajua wao ni sex worker, so pia wao wanakujianga tu preps kivyao.
Mhm. Mm. So wanaume sex workers kunaenda aje saidi yao? Juu mimi najua wanawake wanajiuza, wanavaa uchi, wanatembea huko, wana attract, wanataka ku attract wanaume. What about men?
Okay, sasa mwanaume wewe sasa si unakuja umevaa suti. Ya, wewe unavaa suti uonekane uko na pesa, sababu unataka upate mwenye atakupenda uende na yeye.
Mhm.
Ya, uende na yeye. So aim yako pale wewe umekuja kuchukua ule ambayo utaenda kumalizia haja yako, na ni lazima ukuwe na pesa.
Mm.
Na wao pia pale wenye hao kama sasa tuseme wasichana nao wanataka mtu ako na pesa.
Mm.
Huwezi toka huko umevaa tu fukuru fukuru, umechafuka, unakuja kuchukua msichana, ni nani atakupenda? Na unaona wao pia wanakuanga wamevaa vizuri, hata kama wamevaa uchi lakini wako na
Mm. Mm. Wamevaa vibaya.
lakini ni wasafi. Okay, wewe unaona wamevaa vibaya, lakini kale kanguo ni
Wako ka attention, eh?
yes, alafu ukiangalia vizuri na huku kumepakwa vizuri, kuna itana kwenyewe.
Mm. Na wanaume wanafanya hizo kazi wengi, are they married people ama ni watu wa aina gani tu? Tusaidie mtu pale nje.
Okay, wengi wako na wanawake.
Mm.
Yeah, wengine kuna wale wengine wako na mabibi manyumbani, wako na familia I mean. Na wale ambao wanasemanga huwezi shindia tu nyama kila siku, nyama kila siku, sukuma nini, lazima ukule omena, ukule samaki. So wao ndio tamaa.
Tamaa.
So wao ndio wanaenda mahali pale na wao ndio wanamalizia pesa yao mahali pale. Yeah.
Hauoni kama ukizidi kwenda kuchukua zile madawa unaweza kuwa tempted hata wewe kufanya ile kazi?
Okay, mimi ningekuwa wa kufanya, ningekuwa nilishaanza kufanya.
Mm.
Sababu before sijajuana na hiyo hospitali, there's a time nilikuwa nafanya kazi ya hoteli pale Doni.
Mm.
Na mahali pale nilikuwa nalisha hao masex worker.
Mm. Mm.
Wanakulanga vizuri sana wakiwa kwa hiyo kazi.
Mm.
So there's a time nikifanya ile kazi ya hoteli au ndio nilikuwa nalisha. Na wengi wengi ni wale wako na customers kwa simu, si lazima waende wajianike pale.
Mm.
So wengi walikuwa wanakuja wanakaa hapa mahali nilikuwa juu kulikuwa na bench. So mchana tulikuwa tunafanyia kwa hoteli ndani, lakini ikifika kitu saa 12 tunatoka nje.
Mm.
So pale nje ndio tulikuwa tunapikia, so ni tulikuwa tunapika chapati mayai na kahawa hivi.
Mm.
So wengi walikuwa wanakuja wanakaa pale, so tulikuwa tunashare. Hata mambo mengi na kuelezea nilipata through hawa marafiki zangu.
Mm. Okay.
Unaona, nilipata through hawa.
Mm.
So mtu ako hapa anasikia tu anapigiwa simu.
Mm.
Ai, uko wapi? Niko hapa. Unaona natoka hapa Anaenda pale 30 minutes mtu anakuja na 300 amebeba, anakwambia ndo hii.
Mm. Mm.
So akikufungulia wallet hivi unashangaa, na wewe unaongoja ulale pale ifike asubuhi ndio upate 300, na ule ambao uko na yeye pale ameingisha kwa hata na 1,000.
Mm. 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 Mm.
So ningekuwa attracted ningefanya hiyo wakati, yeah.
Mhm.
Juu kulikuwa na mama mmoja mahali pale mwenye tulikuwa tunakaa naye na alikuwa na mimba kubwa sana.
Mm.
Yule mama alikuwa na mimba kubwa sana sana sana, na alikuwa anafanya hiyo kazi, yeah, na in fact alikuwa karibu kuzaa.
Na mimba. Mm.
So hakuwa anaendanga kujianika huko, alikuwa anakaanga hapa juu alikuwa amechoka. Juu tulikuwa tunakaanga na yeye hapa.
Mm.
So tukikaa hapa ndio nilikuwa najaribu hata mimi kumapproach.
Mm.
Akaniambia kwanza sasa hivi yenye hali yangu ndio wanaume wanapenda sana.
Mm.
Yeah, alikuwa ananiambia hivyo by the way. Niambia sasa ile hali yako, sasa wanaume wanapenda, sasa wanasema sasa yeye ndio ako sawa kabisa.
Mm. Na ako na mume?
Sasa alikuwa amewekwa na mwanaume, alikuwa amepatana na mume hapo hapo Doni, but alikuwa mume ambaye ako na mke. So alipomchukua mara ya kwanza, wakaenda wakasex, but akamapproach, mbona unafanya hii kazi?
Mm.
Na yeye akamwambia hii ndio kazi naweza fanya tu peke yake.
Mm. Mm.
Akamuuliza mbona, akamwambia mimi nilijaribu kazi zingine zote zikanishinda, so hii ndio nilimanage. Na pia mimi niko na mtoto na hii ndio kazi inanilipia rent na ninasomesha nao mtoto.
Mm.
So huyu mwanaume akamuuliza, na kama unaweza pata mtu na akuweke akugharamikie, how do you feel?
Mm. Mm.
Akamwambia nitakuwa sawa, nitakuwa sawa.
Mm.
So huyu mwanaume akamchukua akaenda akamweka, akamchukulia nyumba pale Nyamavila.
Mm. Mm.
Kuna ka estate pale Nyamavila, sijui kanaitwa ngaje.
Mm.
So pia yeye alikuwa na mwanamke ndani ya ile estate, na huyu naye akamweka hapa Masimba.
Mm. Mm.
So wakati huyu mwanaume hayuko kwa nyumba, huyu msichana alikuwa anatoka, unaona, yeye anaenda juu, aliendelea juu.
Mhm. Aliendelea na hiyo kazi.
Ndio that's why ukumbuke pale nyuma nimekuambia kuna ile iko kwa damu.
Mm.
So hii yake ilikuwa ya damu.
Mm.
Nilikuwa na approach, anacheka anasema hii hata siwezi acha. Hii ni lazima tu nitafanya.
Mm.
Kama leo hayuko kwa nyumba, mimi inabidi nifanye nini? Niende. Na yeye sasa ndio baba wa hii mimba.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Sasa yeye alikuanga anaongoja ikifika saa 5 baba haja, ya usiku baba hajakuja kwa nyumba, anajua hatakuja, yeye anatoka.
Mm. Usiku ataenda kwa bibi mkubwa.
Kama ako kwa bibi mkubwa anajua sasa huko hatakuja, so yeye anakuja Doni, anakuja kazi.
Mm.
So ilibidi hata nakumbuka alileta kasichana kadogo hivi, katoto ka sister yake, akasema nakuja kukafundisha kazi.
Rika gani?
Kalikuwa tu katoto kama ka 15 years, 15 16, katoto tu kadogo aki. Tulikuwa tunakaanga na yeye hapo hivyo.
Mm.
Ako kasichana sasa kakiwa bado kanafunzwa kazi, akakwa kanaendanga huko.
Mm.
Sasa kalikuwa na simu, so kalikuwa kanashika customer kanaeka kwa simu.
Mm.
Unaona namba, kanaeka namba kwa simu.
Mm.
So kalikuwa kanapigiwanga kanatoka kanaenda. So nimekuambia hivyo kujaribu kukujibu jibu ambao umesema vile naendelea kwenda huko naweza kuwa attracted.
Mm. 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 Mm.
Ningekuwa attracted ningeenda hiyo wakati, sababu nilikuwa naona kweli wanapata pesa kunishinda mimi, na mimi ona nilikuwa naingia kazi yangu saa 9 jioni, jioni naingia kazi saa 9, ninalala kwa hiyo baridi
Mm. Ya usiku ama saa ngapi? Asubuhi. Oh, okay. So ulikuwa unawapikia chai, ndio hapo ndio ulipatana na wao wateja.
ya
Most of your clients walikuwa ni wao.
walikuwa ni wao ya. So pale tulikuwanga wanaume wawili na mimi msichana.
Mm. Mm.
So hao wanaume walikuwa kupika chapati, mayai, mimi nilikuwa wa kuserve, kuosha vyombo.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
So unaona hao wakati wako kupika, mimi nimekaa na hawa mabeshte, so na approach, mbona mnafanya hivi hivyo hivyo.
Mm.
So walikuwa wananipatia ile story.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, that's why nikajua. So ningekuwa attracted, ningeenda hiyo wakati juu nilikuwa naona kweli wanapata pesa mingi.
Mm. Mm. Ungefanya hiyo time. Okay.
Yeah.
Oh, ni vizuri kuwa na msimamo. And I'm sure hii story itasaidia mtu pale nje. Yeah, so una imagine yule mama anataka kuingiza mtoto wa sister yake surely.
Alimuingisha juu alikafundisha na ai, sina kwambia kalikuwa kanafanya, unaona kamepigiwa simu kanaenda, kanarudi.
Haya, akaanza kufanya.
Na kaliwika.
Mm. Mm.
Kaliwika sana ya, lakini sasa mimi ile kazi nilimaliza nikaachana nayo. So niliacha tu kama hao wanaendelea.
Mhm. Mhm.
Lakini huyu mama sasa alikuwa karibu kuzaa. Alikuwa na mimba kubwa sana, hata mimi nilikuwa namhurumia ya.
Mm. Kwa hivyo kuna watu wanapata mimba pale.
Yeah.
Mm.
So usipojiprotect utapata mimba.
Mm.
Yeah. Yeah.
Hey, sijui niite bad news, sijui niite good news, sijui niiteje, lakini mtazamaji, hivyo ndio hali ilivyo. Maybe Sophia, wacha tumalizie tu, tuambie neno la mwisho tukimalizia.
Okay, tukimalizia ni kwamba watu wajue kujichunga, wajue kujiprotect.
Mm.
Ndio hali ni hali tu, lazima tung'ang'ane tupate pesa. Tuko na watoto wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, kusoma, mahitaji mengine kama kulipa kodi ya nyumba, na pesa zimekuwa ni kizungumkuti, hazipatikani. Lakini tunapotafuta pesa kwa njia zozote zile, tujue tu jinsi tutakavyojikinga dhidi ya maradhi. Yeah, so Mkenya mwenzangu, jua kujilinda na ujue pia kutafuta pesa. Vile vile unajua kutafuta pesa, vile vile ujue kujilinda, na Mungu atawabariki.
Bila shaka Nimeshukuru kwa muda wako.
Nashukuru. Asante sana.
Ya hadi wakati mwingine, mimi langu jina ni Edith, na kama unatutizama kwa mara ya kwanza usisahau kufinya subscribe. Asante sana.